Ujaliwe kufundishika, ujaliwe kushika la Mungu.
Be enabled to be teachable. Be enabled to uphold the word of God.
Si wale wasikiao, ni wale watendaji.
Not the hearers, it's the doers of the word.
Kokote wa ndugu na dada walikoenda, Bwana awajalie kushika walioyasikia, wayatie kwa matendo.
Wherever the brethren went to, let the Lord enable you to uphold and put it in action.
Wa kwanza ni wewe na mimi.
And the first is you and I.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Popote ulipo, umesikia la Mungu, ujaliwe kulitia kwa matendo, maana imani inatimilizwa katika matendo.
Wherever you are, you've heard the word of God. Be enabled to be a doer. Because faith is fulfilled in action.
Imani inatimilizwa katika matendo.
Faith is fulfilled in action.
Ndio Yakobo anasema, haya nionyeshe imani yako bila matendo.
That's why James says, now show me your faith without action.
Huwezi kuionyesha.
You cannot be able to show it, and I will do the do.
Na mimi nami nitatenda matendo. Wasema unapenda mtu.
You say you love someone.
Haya mimi nakuonyesha nampenda, nimempelekea kilo ya sukari.
I'll show you I love that person, and I've taken a kilo of sugar.
Haya wewe unayemwambia mimi nampenda yule kabisa, na mimi nimempelekea kilo ya sukari.
And you who says I love that person so much, and I've taken a kilo of sugar,
Atakayemwona anampenda ni nani?
who will have shown the action of love?
Ni wewe uliyesema nampenda na huna matendo, au ni yule ambaye ametenda tendo?
It's you who said I love you, and you don't have the doer, or the one who is the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, unatupenda Baba. Neno lako ulisema lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Sante Baba kwa ulivyowapa watu wako kulisikia neno lako. Wajalie kote walikoenda Bwana kukaa kwalo, kulitia kwa matendo, kulishika, wasiliache likaanguka chini. Walikubali, wakaamini, hata wakalia, machozi yakatoka. Lakini Bwana wajalie uwezo wa kuwa watendaji kokote walikoenda, walifuate, walitie kwa matendo. Maana imani hutekelezwa katika matendo, imani hutimilizwa katika matendo. Na aliye hapa mjalie uwezo huo, ni kipawa chatoka kwako Bwana. Hatuwezi kusema ndio kwa neno lako wala kusema la, bali Bwana ni uwezo ni wako Bwana. Hatuwezi kusema ndio kwa utakaso au kusema la, dhambi hatutaki. Bwana Yesu ndio anatutia nguvu, kama Paulo alivyosema, najua kuwa na njaa, najua kushiba, najua kuwa na vingi, najua kuwa na vichache, najua kupungukiwa, najua kuwa na vingi. Anitiaye nguvu ni Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe kusema ndio, hatuwezi wenyewe kutenda lako, maana mshindani yuko ni shetani, huwapa watu ulegevu, kuwapa kuogopa. Tia nguvu kila mmoja, umjalie kuwa mtendaji wa neno lako Bwana. Walisikia mengi, maonyo, mafundisho, mawaidha, isiwe bure hayo yote. Kesho wanarudi katika kidunia chao, maana wewe unaombea walioshika neno lako. Sante Mungu, tutakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, mwambie Bwana, nijalie kuwa yule akufuataye wewe, kuwa yule ashikaye neno lako.
My beloved brethren, who is here in live streaming, tell the Lord to enable you, to one who follows you, to one who upholds the word, not only a hearer, but also a doer.
Nisiwe msikiaji tu, bali niwe mtendaji. Uwezo huo unipe Bwana, siwezi mwenyewe.
Give me the power, Lord. I'm unable on my own.
Unipe uwezo huo Bwana, unipe uwezo huo Bwana wa kukaa kushika neno lako, kufuata, kukufuata wewe, kuwa mtendaji, si msikiaji tu.
Give me that power, Lord. Lord, give me that power. Abiding and following your word, following you, to be a doer and not only a hearer.
Tuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Sante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tazama watu wako wanakuwa kama waliokoka jana, maana wanasikia mengi ya kuwafaa, lakini shetani amewanyang'anya uwezo wa kuwa watendaji. Ndio wanashinda na wahubiri kuambiwa mengi kwa viti vya mashauri, lakini wanayaacha hapo hapo. Vileo vingi, lakini wamenyang'anywa uwezo wa kuwa watendaji. Hawapewe kushika neno lako, wamenyang'anywa uwezo wa kufuata neno lako. Baba, nakusihi Mungu wa mwanzilishi, mfalme wa mbingu na nchi, wajalie wote waliokuwa hapa Baba, maonyo walioyasikia waende kwa hayo. Waliokubali kwamba wanaenda kwayo ni kinyume cha maongozi, ni kinyume cha utakatifu wako, wawezeshe kuacha. Maana wewe unaombea wale washikao neno lako, si ulimwengu. Shetani huwapa ulegevu watu wako, Bwana ponya, uwajalie walio hapa, walio nje kote, walioyasikia na wanaoyasikia, wawe wale watendaji Bwana, wawe wale watendaji Bwana Yesu, wawe wale watendaji Bwana Yesu. Utupe uwezo wa kuwa watendaji wa neno, maana imani hutekelezwa katika kutenda. Imani inatimizwa katika matendo. Imani yatimizwa katika matendo. Na wewe unaombea wale watendao. Nuru yako yaonekana kwa watendaji. Nuru yako yaonekana kwa watendaji Bwana Yesu. Nuru yako yaonekana Bwana kwa watendaji. Nuru yako Bwana Yesu yaonekana kwa watendaji. Nuru yako Bwana Yesu yaonekana kwa watendaji. Wape uwezo huo. Wape uwezo huo. Maana hatuwezi wenyewe kusema ndiyo kwa utakatifu au la kwa dhambi bila wewe kutuwezesha Baba. Maana awezaye kumlinda mwanadamu asijikwae na kumsimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni wewe Mungu mkuu mwenye uwezo, na ukuu na uweza ni wako tangu sasa na hata milele. Sante Baba, nakushukuru. Uwezo huo Baba umwage ndani ya kila aliyesikia neno lako. Kote walikoenda Baba, uwape kulishika neno lako, kukufuata wewe Bwana, kama Daudi alivyosema, moyoni mwako Baba, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sante Baba kutenda kutimiza. Hatuwezi wenyewe Baba, uwezo wa kutulinda na kututia nguvu kwa watendaji watoka kwako Bwana Yesu. Maana ulisema ulituumba tutende matendo mema. Ulituumba tutende matendo mema uliowaumba tangu kuwekwa ulimwengu. Uwezo huo Baba wa tangu kuwekwa ulimwengu ulituumba tutende matendo mema. Tupe uwezo huo Bwana Yesu. Uponye kila ulegevu ambao shetani ametia kwa watu wako, ili Bwana wafikie baraka zako, waone nuru katika biashara zao, katika watoto wao, katika ndoa zao, kwa kila wafanyalo waone kufanikiwa. Maana uliwaita watakasike tena wale mema ya nchi. Sante Baba kutenda kutimiza Bwana Yesu. Nakushukuru kutenda kutimiza Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of our founder for me to be taught and be teachable from deep down my heart.
Hata mimi nifundishwe, nifundishike tena kutoka ndani ya roho yangu, ndani ya roho. Si hapa mdomoni tu kusema ndio, kutoka ndani ndani.
Not just uttering and saying yes, from deep down.
Asante Mungu wangu.
Thank you, God.